Na mtazamaji, kwa hivi sasa baada ya kuagana na George Mbara tutaangalia zao la vitunguu. Unajua vitunguu limekuwa ni zao ambalo ni la mboga mboga kwanza na hulimwa kwa ajili ya matumizi, na mara nyingi zao hili hulimwa katika nyanda za baridi, nyanda zenye joto vitunguu hulimwa pia. Tanzania vitunguu hulimwa sehemu za Mang'ola, Mgeta na Singida. Hata hivyo vitunguu hustawi maeneo mengi ya Tanzania. Vitunguu vinaweza kulimwa mwaka mzima endapo maji yatapatikana. Lakini kwa hivi sasa tunaambiwa mboga mboga hizi ambazo hulimwa katika maeneo hayo ambayo nimetaja kwamba bei imepanda. Unakumbuka mwezi mmoja uliopita nyanya ndo ilikuwa bei kubwa sana, lakini hivi sasa nyanya imeshuka bei, na tunapozungumza ni kwamba kitunguu ndicho ambacho kinauzika na kimepanda bei kubwa sana. Kwa wakati huu tutazungumza na Lucas Malembo, yeye ni mtaalamu wa masuala ya kilimo na hasa kujua kulikoni zao hili la mboga mboga la vitunguu, kwa nini limepanda bei msimu huu? Je, ni kwa sababu mahitaji yake ni makubwa sana ama nini ambacho kimepelekea kupanda bei kwa zao hili? Lucas Malembo, habari za asubuhi.
Salama jamani, habari ya asubuhi.
Pamekucha sana, naona Dar es Salaam pamekucha vizuri.
Naam, naam.
Hebu tueleze, msimu uliopita, mwezi mmoja uliopita, nyanya ilikuwa bei kubwa sana na tukashuhudia kushuka kwa bei ya nyanya, tena imeshuka kwa kiasi kikubwa sana. Hivi sasa tunapozungumza vitunguu ndo tunaambiwa kwamba zao hilo limepanda bei. Kulikoni?
Zipo changamoto nyingi, lakini kitu ambacho naweza nikakisema, vitunguu na nyanya ni mazao yanahitajika zaidi Tanzania kila siku. Kwa nini sasa hivi maeneo ambayo umeainisha ni maeneo ambayo yanazalisha kwa wingi sana, lakini sambamba na hilo hata mvua nyingi sana, mvua nyingi zimenyesha katika maeneo ya nchi yetu. Tunashuhudia mvua hizi zimeleta athari pia baadhi ya maeneo. Sasa ifahamike kwamba wakulima wengi wa mboga kwa maana ya vitunguu wanalima kwenye maeneo ya, kwa hiyo wakulima wengi wamepata changamoto ya mvua hizi nyingi, na hata walioweza kuathirika sana kwa sababu ya tatizo la wingi wa mvua. Kwa hiyo hii ni moja ya sababu inayopelekea kupanda hii bidhaa. Lakini sambamba na hilo, miundombinu ya maeneo mengi kutoka mashambani imeharibika. Kwa hiyo kumekuwepo na shida hata ya usafirishaji wa mazao kutoka shambani kuja sokoni. Hizo ni moja ya changamoto ambazo zimepelekea kupanda kwa bidhaa hii. Sambamba na hilo, umeongelea kuhusu zao la nyanya. Ukiangalia sasa hivi sokoni nyanya na vitunguu tofauti yake ni kidogo. Kwa Dar es Salaam bado tenga la nyanya ya shilingi 100,000 mpaka 150,000. Na gunia la vitunguu lina ya 450,000 mpaka 500,000. Sasa ukijaribu kuangalia bado uwiano huko vile, kadhalika Zanzibar pia bado bei ya nyanya, bei ya vitunguu iko juu. Sasa hivi ni viungo vinavyokwenda sambamba. Unapotaka kutumia nyanya kwa sehemu kubwa utatumia kitunguu, lakini unapohitaji kutumia kitunguu kwa sehemu kubwa pia utatumia nyanya.
Kwa hivyo Malembo, unataka kusema sasa hivi vitunguu hatuuzi nje ya nchi, tunauza soko la ndani tu, lakini kwa sababu hizo ni kwamba mvua zilizonyesha zimesababisha vitunguu kupanda bei ama vimeadimika katika mashamba.
Naam, kuna mambo mawili hapo. Mvua zilivyoonyesha zimeleta athari katika uzalishaji. Nimesema awali kwamba wakulima Wanalima maeneo ya wazi. Sasa hivi mvua zimenyesha nyingi, maeneo haya ya mabonde ya maji, kwa uzalishaji unakuwa ni mdogo, lakini hata walioweza kulima bado wamekumbana na changamoto ya mvua nyingi, kwa hiyo vimeharibika vikiwa bado shambani, kwa sababu maeneo mengi yamepata changamoto ya maji.
Sawa sawa.
Lakini sababu ya tatu, miundombinu ya kufikisha hii bidhaa sokoni kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam imekuwa ni changamoto pia, kwa sababu maeneo mengi magari sasa hayafikiki ama yaliyofika kwa sababu ya miundombinu kuleta changamoto kwa sababu ya hii mvua. Sasa kama ulivyosema awali, Mang'ola ilikuwa inailisha Tanzania, lakini inailisha Kenya. Kuna wakulima wengi, wafanyabiashara wengi sana wa Kenya walikuwa wakienda Mang'ola. Sasa hii lockdown vitunguu visiende. Sasa utajiuliza kwamba pamoja na vitunguu nyanya hazitoki nje ya Tanzania, lakini kwa nini bado zimekuwa bei juu? Sababu ni kama hivi ziliainisha kwa changamoto ya mvua. Na ikumbukwe kitu kimoja, mazao mengi ya bustani yanaathiriwa sana na hizi mvua tunazozifurahia kwa bustani ni changamoto kwa sababu na magonjwa, na ndiyo kipindi ambacho mkulima huwa anahangaika na anapata nyingi na sumu za kukinga wadudu waharibifu. Kipindi kama hiki ya mboga mboga na matunda na kungu. Sasa wakulima wengi wanashindwa kustahimili kuzalisha kwenye hiki kipindi ambacho kinakuwa cha magonjwa. Kwa hiyo mvua kwetu ni bora, lakini kilimo cha bustani kina changamoto za namna hiyo, na tukitegemea kwa kila mwaka kwamba kipindi hiki nyanya zingeanza kushuka, lakini imekuwa tofauti kidogo.
Sawa sawa.
Hata hivi karibuni nafuatilia wanalalamika kwa biashara ya nyanya imeshuka kwa sababu wateja walikuwa wanakuja kuchukua kwenda Kenya hawawezi kuja kuchukua. Lakini wakulima wa Njombe pia walalamika pia zao la viazi kwamba walitegemea wakulima wengi wa Kenya, wafanyabiashara wengi wa Kenya, lakini hajaweza kuja kuchukua. Naam jamani.
Sawa sawa. Bwana Malembo, unazungumzia kwamba mvua wakati mwingine zinakuwa majanga, tunakubaliana na hivyo, na wakati mwingine mvua zinakuwa neema. Teknolojia ya utumiaji katika kuzalisha mazao yetu, wataalamu nyie mpo, tunashindwa wapi kutumia vitu hivyo, teknolojia, wataalamu katika kuhakikisha kwamba wakulima wanazalisha na wanakuwa wanazalisha kwa tija?
Nadhani umeongea jambo la msingi sana. Tunapoongelea leo mabadiliko ya tabia nchi kama haya tunayoyaona yakiendelea katika taifa letu na maeneo mengine, tunapaswa kuangalia namna gani tunaweza tukatumia teknolojia katika uzalishaji. Nimesema wakulima wengi, kwa nini nyanya zinakuwa nyingi wakati fulani na wakati fulani zinakuwa chache? Nini vitunguu vinakuwa kwa wingi wakati fulani na wakati fulani vinakuwa chache? Moja ya sababu kubwa ni kwamba wakulima wengi wanaenda kulima kipindi ambacho mabonde hayana maji, kwa hiyo wanakuwa ni wengi. Sasa nini tunaweza kufanya sasa hivi? Tukatumia mbinu ambazo zinaweza zikatusaidia katika uzalishaji, mifumo kama ya umwagiliaji ya matone ambayo ni drip irrigation, mazao ambayo yanaweza kustahimili kulimwa kwenye greenhouse yakalimwa kwenye greenhouse kwa maana vitalu nyumba, lakini mazao ambayo yanaweza kulimwa kwa kutumia sprinkler au vifaa vya kurusha maji kwa umbali mrefu vikatumika pia. Kwa hiyo ni wakati wa wakulima kufikiria kutumia mbinu kwa maana ya teknolojia kurahisisha katika uzalishaji na sio kulima kwa kutegemea mvua na athari zake kama tunavyoona.
Bwana Lucas, labda kwa muda huu ambao tunamalizia malizia, unatoa wito gani kwa Wa maafisa kilimo ambao tuna maafisa kilimo, unajua kuna kuanzia ngazi ya kata mpaka halmashauri, unatoa wito gani na hasa kwa kutoa elimu hiyo ya kilimo bora kwa wakulima, ama kuwe na mashirikiano kwa kubadilishana hizo taaluma na uzoefu na wakulima?
Nadhani ni wakati mwafaka sasa hivi kwa maafisa ugani ya kata, level hata mikoa kuwa karibu sana na wakulima. Kama nilivyosema awali kwamba hizi huwa zinakuja na magonjwa na ni magonjwa ambayo ustawi wa mimea ama mimea wanayozaa. Mfano, ukichukulia tatizo hilo la ukungu ndio ulisema, mara nyingi kwenye vilimo vya bustani tunatumia kuwa tuna spray ya kunyunyizia dawa ya ukungu ya wiki moja moja, lakini nyakati kama hizi za mvua inalazimika hata kila baada ya siku 3 unalazimika kunyunyizia hizi dawa za ukungu. Sasa wakulima wengi hawana elimu na wakulima wengi hawana taarifa. Ni wakati sasa wa maafisa ugani kuwaeleza hilo moja. La pili, sasa hivi unapotaka kulima, ile layout ya shamba lako unapopangilia, lazima utumie wataalamu wakusaidie namna gani unaweza kuandaa lako, kwa maana ya kuona mfumo wa maji labda mvua zikinyesha mkondo wake uko wapi. Kwa kama utatengeneza matuta, uyatengeneze matuta ambayo hayana uelekeo wa upande wa maji ama kwa tatizo la kushuka kwa maji kwa wa maji. Kwa hiyo ni muhimu sasa hivi maafisa kilimo wakawa karibu na wakulima kwa kuwaelekeza na kuwashauri wanapofanya kilimo. Lakini hizi mvua tunazopata kwa wakulima wa mazao ya nafaka ni muhimu tukazitumia vyema. Leo tunapata mvua hizi tukalima viazi vitamu, mahitaji ya viazi vitamu makubwa. Leo tunazitumia mvua kulima mihogo kwenye kulima, tunaweza kuzitumia hizi mvua kulima choroko, mazao ya jamii ya mikunde. Kwa hiyo hizi mvua pia ziache zikapita hivi, tuzitumie kwa manufaa baadaye. Baada ya matatizo ya COVID, mahitaji ya chakula katika nchi zinazozunguka yatakuwa ni makubwa zaidi.
Ndiyo. Nakushukuru sana Lucas Malembo, mtaalamu wa masuala ya kilimo. Wakati mwingine tutakuita kuona kwa namna gani tutatumia fursa hii ya hali ilivyo baadhi ya nchi kushindwa kuzalisha, nini ambacho tunaweza kuzalisha ili baada ya hali kutengamaa tuwe tuna masoko mengi. Tutakuita wakati mwingine kuzungumzia hilo. Asante sana.
Asante sana.
Asante. Huyu ni Lucas Malembo huyo akiwa katika jiji la Dar es Salaam, eneo la Kinondoni hapo. Tulikuwa tunazungumza naye hasa ni kwa nini bei ya kitunguu hivi sasa ipo juu sana tofauti na matarajio ya wengi kwamba wakati huu tungetarajia vitunguu vingekuwa bei ya chini kwa sababu ya mvua ambazo zimenyesha kwa kiasi kikubwa, na mbolea, mbegu zinapatikana, lakini kwa nini bei imeendelea kuwa kubwa? Amefafanua vizuri kwamba kwa sababu gani bei ni kubwa. Sofia. Sofia Kilumanga, kwa nini kitunguu kimoja sasa hivi unauziwa shilingi 500, 300, kitunguu kimoja havigusiki?
Ingia jikoni. Ngumu tu kuelewa elewa. Nakwambiaje, havigusiki. Havigusiki. Sasa sisi wakaa jikoni, ukituambia habari hizo unaona unatuchanganya kabisa.
Wakina mama
Lakini nao wameongea vizuri. Kwa mtu ambaye ni mwelewa ataelewa.
Kwamba kwa nini bei ya vitunguu imepanda, imekuwa bei kubwa sana?
Hali si hali kwenye mapishi.
Kwani hakuna mbadala wa vitunguu kwenye
Jamani, tafadhali mchuzi vitunguu eti. Ha?
kwa mchuzi vitunguu na nyanya na vitunguu msimu huu vinahitajika sana.
Mchuzi hasa vitunguu ndo maana yake.
Ni kweli.
Mnapenda biriani watu kila Ijumaa, biriani vitunguu.
Sasa Malembo Lucas huyu alikuwa akifafanua kuhusiana na hali ilivyo katika soko na kwa nini bei ya vitunguu imekuwa juu sana. Hebu tupumzike kidogo na kisha tutarejea katika kipindi hiki cha Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na huu ni Mchaka Mchaka wa Asubuhi. Sasa.